Rajulun, alisema mtu mmoja akaahidi, la atasaddaqanna bisadaka, maarufu hadithi hii, nitatoa sadaka, nitatoa sadaka. Fakharaja bisadakati, akatoka pamoja sadaka yake, fawallaha, akaiweka, akaitoa kumpa nani? Fiyadi sariki, kumpa mtu mwizi. Faasbahu, kama kawaida wanadamu wakapambaukiwa, yatahadathuna, wanazungumza, wanasengenya. Tusudika laila, kumetolewa sadaka usiku, ala sariki, kupewa mwizi. Fakala au tasaddaka lailata, ametoa sadaka mtu usiku, ala sariki, kumpa mwizi, pia ni riwaya. Fakala allahumma lakal hamdu, e Mola wangu haki ni zako sifa njema katika hili nililofanya, wanjua wewe nia yangu. La tasaddaka, na hapa tena nitatoa sadaka, taukidi nitatoa sadaka. Fakharaja bisadakatihi, akatoka pamoja na sadaka yake. Fa Allah fi yadi zania, akenda akampa mwanamke mzinifu. Faasbahu, akapambaukiwa, yatahadathuna, wananong'ona, wanazungumza. Tasaddaka lailata ala zania, yule bwana katoa sadaka usiku kumpa mwanamke mzinifu bwana, vipi yule bwana, sijui nini, kakosa kujua mashehe walipo, sijui mayatima, maana zaka zote sadaka zote kwa mayatima. Qala allahumma lakal hamdu ala zania, ni zako sifa njema juu ya mzinifu. La tasaddaka, na nitatoa sadaka, nitatoa sadaka bisadakatin. Fakharaja bisadakati, akatoa kwa sadaka yake. Fa Allah, akaiweka sadaka hile fi yadi ghaniyi, katika mkono wa mtu tajiri. Fa asbahu, akapambaukiwa, yatahaddathun, wanazungumza. Mela tusuddika au tasaddaka laila ala ghaniyi, pametolewa sadaka usiku au ametoa sadaka mtu usiku kumpa tajiri. Fakala allahumma, e Mola wa haki, laka alhamdu, nisakuwe sifa njema, ala sariki, njua huyo mwizi, wa ala zania, na mzinifu, wa ala ghaniyi. Sawa. Fauti ya yule mtu akaendewa au akajiliwa na malaika. Faqila lahu, malaika akamwambia, ama sadaqatuka, ama sadaka yako, ala sarikin, uliompa mwizi, falaalahu an yastaifa an sarikatihi, uende yule mwizi akajichunga na wizi wake akaacha kuiba. Wa ama zania, ama mwanamke mzinifu, fataallaha, wenda mwanamke, falaallaha tastaifu, akajichunga anzinaha, kuacha kuzini kwake. Wa amal ghaniyu, na ama tajiri, falaalahu an yatabira, huenda yakazingatia. Umeelewa vizuri? Akaona aache mambo mabaya. Sawa. Fayumfika, naye tajiri akaweza kutoa mimma atahu Allah, miongoni mwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu amempa, naye akaweza kuwasaidia watu wengine. Kumbe kuna kutoa kwa ulivyofanya ni kitu kizuri, eh? Tuko pamoja, eh? Wa anhu kuna hadithi nayo imepokea na Abi Huraira, kuna ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa pamoja na mtume, tunakwenda fi dawatin, katika mwito walialikwa mtume na sahaba. Farufi ilaihi dhiraa, mtume akanyanyuliwa kupelekewa dhiraa, dhiraa ya mbuzi, sijui ya mnyama gani, mkondoo sijui. Wakana taajibu, na mtume kwa akipenda dhiraa, kula nyama hizo za mikono, eh? Fanahsha minha nahshatan, mtume akang'ata, akatafuna kutafuna, akang'ata kung'ata. Waqala, mtume akasema, ana sayyidu nnas, mimi ndio bwana wa watu, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Ana sayyidu nnas, mimi ndio bwana wa watu yauma alqiyama. Hal tadiruna mimma dhaka, hamjui ni kwa nini hivyo? Hal tadiruna mimma dhaka, hivi hamjui ni kwa nini hivyo? Yajmau Llahu alawwalina wal akhirin, anaelezea story, eh? Atawakusanya Mwenyezi Mungu viumbe wa mwanzo na viumbe wa mwisho, fi suidin wahid, katika mnyanyuko mmoja, eh? Yajmau Llahu, atawakusanya Mwenyezi Mungu alawwalina wal akhirin, viumbe wa mwanzo na wa mwisho, fi suidin wahid, katika mnyanyuko mmoja. Fayandhuruhumun nadhiru, atawatazama, atawaona mwenye kutazama. Wayasmauhum dai, na atawasikia mwenye kulingana. Watadinu minhum shamsu, litawakurubia wao jua. Fayablughu nnasu min alghami walkarbi, watafika watu kutokana na huzuni na mateso, ma la yutikun, kiasi ambacho hawakiwezi. Fayablughu nnasu, watafika watu min alghami, kutokana na huzuni, walkarbi, na mateso, ma kiasi ambacho la yutikun, hawakiwezi. Sawa. Wala yahtamilun, wala hawataweza kuvumilia kiasi hicho. Fayakulu nnasu, watasema watu, ala tarauna, hivi hamuoni, ma antum fihi, hali ambao mko katika hali hii, ila ma balaghakum, kwenye ambao limewafikilieni nyinyi, Ala tandhiruna, hivi amtazami? Man yashfau lakum ila rabbikum, ni nani atawaombeeni kwa bwana wenu? Ala tandhurun, hivi amtazami tazami? Man yashfau lakum, nani ataweza kuwaombea ila rabbikum, kwa bwana wenu? Sawa. Fayakulu baadhu nnasi, watasema baadhi ya watu, libadhi, kuambia baadhi nyingine, abukum Adam, mwendeni baba yenu Adamu. Fayatunahu, watamwendea Adamu. Fayakuluna ya Adam, e Adam, anta abul bashari, we ndio baba watu wote. Khalakaka Allahu biyadihi, amekuumba Mwenyezi Mungu kwa mkono wake. Khalakaka Allahu biyadihi, amekuumba Mwenyezi Mungu kwa mkono wake, eh? Wanahafika min ruhihi, akavuvia kwako roho yake Mwenyezi Mungu. Wa amara almalaikata, akawaamrisha malaika, fasajadu laka, wakakusujudia wewe. Wa askanaka aljanna, na Mwenyezi Mungu akakutuliza akakuweka peponi. Ala tashfau lana, he Adam, hutuombee sisi, ila rabbika, kwa bwana wako, kwa hii sifa ulizokuwa nazo, mwanaelewa? Ala tara ila ma nahnu fi, hivi auoni hali ambayo tuko katika hali hii, wama balaghana, na ambao limetupata limetufikia. Faqal, akasema Adamu, inna rabbi ghadiba, hakika bwana wangu ameghadhibika, ghadhaban, kuadhibika ambako lam yaghdhab kablahu mithlah, hajaghadhibika kabla ya huko, mithlahu, mfano wake. Twende, wala yaghdhab ba'dahu mithlahu, unaelewa? Lakini wala wataadhibika baada yake mfano wake, eh? Wa innahu, na sababu yake nini? Hakika Mwenyezi Mungu nahani ani shajara, alinikataza mimi mti, faaswaitu, nikamuasi, nikaula mti ule, eh? Nafsi nafsi nafsi, jamani, mimi mwenyewe naihurumia nafsi yangu, naihurumia nafsi yangu, siwezi muombea mwenzangu jamani. Idhabu ila ghairi, nendeni kwa mwenzangu mwingine, eh? Rauba niwaelekeze tu, idhabu ila Nuhi, awalengesha, nendeni kwa Nuhu. Fayatuna Nuha, watamwendea Nuhu alayhi salamu, eh? Fayakulun ya Nuhu anta awwalu rusuli ila al-ardi, we ni mtume wa kwanza uliye mjumbe uliotumwa ardhini, ndio mtume wa kwanza katika mursalin, almursalin wa kwanza ni Nuhu. Wakad samaka Allahu abdan shakura, na alikuitaye Mwenyezi Mungu mja mwenye kushukuru. Wakad samaka Allahu, na alikuita Mwenyezi Mungu abdan shakura, mja mwenye kushukuru. Ama tara ila ma nahnu fi, hivi hauoni kwa ile ambalo si tu katika hali hiyo? Ala tara ila ma balaghana, hivi oni kwenye lile ambalo limetufikia sisi? Ala tashfa'u lana ila rabbika, hivi hautuombei kutoka kwa bwana wako? Faqul, atasema Nuhu, inna rabbi ghadiba al-yawm, Mwenyezi Mungu alighadhibika siku moja, ghadaban, kuadhibika ambako lam yaghdhab kablahu mithla, hajaghadhibika kabla yake mfano wake, wala yaghdhaba ba'dahu mithla, wala hataadhibika baada yake mfano wake. Wainahu, anaeleza story kwa nini alighadhibika, ha? Kad kanat li dawa, nilikuwa na mimi kuwapiza, niliapiza, daautu biha, niliapiza kwa kuwapiza huko, ala kaumi, kuwapiza jamaa zangu, nafsi nafsi nafsi, ya Rabbi jamani, niacheni nafsi yangu nafsi yangu, sawa, naihurumia nafsi yangu, naihurumia nafsi yangu mimi. Idhabu ila ghairi, nendeni kwa mwenzangu mwingine. Idhabu ila Ibrahim, nendeni kwa Ibrahimu, sawa. Fayatuna Ibrahim, watamwendea Ibrahim, fayakulu ya Ibrahim anta nabiyullah wa khaliluhu min ahli al-ardi, we ni mtume wa Mungu na ni mwandani wake Mwenyezi Mungu katika watu ardhini. Ishfa lana ila rabbika, tuombee Ibrahim kwa bwana wako. Ala tara ila ma nahnu fi, hivi hauoni kwenye hali ambayo tu katika hali hiyo? Faakulu lahum, atawaambia inna rabbi kad ghadiba al-yawm, Mwenyezi Mungu alighadhibika siku moja, ghadaban, kuadhibika ambako lam yaghdhab kablahu mithla, hajaghadhibika kabla kuadhibika huko mfano wake, eh? Walan yaghdhaba ba'dahu mithla, wala hatahadhibika baada ya kuadhibika huko mfano wa kuadhibika huko, eh? Nini anaeleza story? Wa inni kuntu mimi nilikuwa kadhabtu, nimesema urongo, au kadhabtu nimesema urongo, thalatha kadhibati, nyirongo tatu au urongo mtatu, sawa. Nafsi nafsi nafsi, naihurumia nafsi yangu mwenzenu, naihurumia nafsi yangu jamani, nendeni idhabu ila ghairi, nendeni kwa mtu mwingine, sawa. Idhabu ila Musa, nendeni kwa Musa. Fayatuna Musa, watamwendea Musa. Fayakuluna ya Musa anta rasulullahi, wewe ni mtume wa Mungu. Fadhalaka Allahu birisalati wa bikalamihi ala nasi, sawa.
Amekufadhilisha Mwenyezi Mungu kwa kukupa utume wake, wa bikalamihi, na akakusemesha yeye Mungu, ala nasi, akakufanya bora kuliko watu wengine wote. Hakuna mtu alisema na Mungu zaidi ya Musa. Ishfa lana, nakuomba ya Rabbi, wewe Musa, ishfa lana, so ya Rabbi, ishfa lana, yeye Musa, tuombee sisi uombezi ila rabbika. Ala tara ila ma nahnu fi, hivi auoni hali ambayo tu katika hali hiyo. Fayaqul inna rabbi kad ghadiba al-yawm, ka bwana wangu ameghadhibika hivi leo, ghadhaban, kuadhibika ambako lam yaghdab kablahu mithlahu, ajaghadhibika kabla yake mfano wake, eh? Wala yaghdab ba'dahu mithlahu, wala hatahadhibika baada yake mfano wake, eh? Manaelewa lakini, eh? Twende. Wa inni kad kataltu nafsa, na hakika mimi niliua nafsi, la muumar bikatilia, sikuamrishwa kuiua nikaiua. Nafsi nafsi nafsi, idhabu ila ghairi, nendeni kwa mwenzangu mwingine. Idhabu ila Isa, nendeni kwa Isa. Fayatuna Isa, watamwendea Isa. Fayakulun ya Isa anta rasulullah, wa kalimatu, na ntamko lake, alkaha, alilolitupa, ila Maryam, kwa mama yako Maryamu. Wa kalimatuhu, na ntamko lake alisema kun fayakuntu, alkaha alitupa ila Maryam. Wa ruhu minhu, na ni roho inayotokana na yeye Mwenyezi Mungu. Wakallamta nasa, na Isa uliwasemesha watu, fil mahdi, katika lezi. Ishfa lana ila rabbika, tuombee sisi kwa Bwana wako. Ala tara ila ma nahnu fi, hivyo auone kwenye hali ambayo tu katika hali hiyo. Fayakulu Isa, atasema Nabii wa Isa, inna rabbi, bwana wangu, kad ghadiba al-yawm, alighadhibika siku moja, ghadaban, kuadhibika ambako lam yaghdab kablahu mithlahu, ajaghadhibika kabla yake mfano wake. Walan yaghdab ba'dahu mithla, wala atahadhibika baada yake mfano wake. Walam yadhkuru, wala hakutaja dhamba, hakutaja dhambi Isa ni dhambi gani aliyoifanya, eh? Ni kule kuitwa Mungu mtoto, umeelewa? Mungu mwana, mara kwamba ni Mungu wa, mwana wa Mungu, ndo hayo, umeelewa? Nafsi nafsi nafsi, jamaa narumia nafsi yangu nafsi yangu. Idhabu ila ghairi, nendeni kwa mtu mwingine au mwenzangu mwingine. Idhabu ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanaambiwa waende kwa bwana mkubwa, nabiyuna wa habibuna wa maulana. Wa fi riwayatin fayatuni, mtume anasema watanjilia mimi sasa baada hapo. Fayakulun ya Muhammad anta rasulullah wa khatamul anbiya, we ni mtume wa Mungu ndo mwisho wa mitume yote. Wakad ghafara laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, na amekusamehe Mwenyezi Mungu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, yaliyotangulia katika dhambi zako wa ma ta'akhkhar, na yaliyochelea. Ishfa lana ila rabbika, tuombee sisi kwa Bwana wako. Ala tara, hivi Muhammad huoni mtume wetu, ila ma nahnu fi, kwenye hali ambayo si tu katika hali hiyo. Fa antaliku, asema Muhammad nitakwenda, mtume anasema nitakwenda. Faati, nitamwendea Mwenyezi Mungu, tata la arshi, chini ya arshi Rahman. Faakau, nitaanguka, nitatuka, sajida lirabbi, hali kuwa ni mwenye kumsujudia Bwana wangu, kumnyenyekea Bwana wangu, eh? Thumma yaftahu Allahu alayya min mahamidihi wa husni thanai alayhi, kisha atafungua Mwenyezi Mungu alayya, kunifungulia mimi, min mahamidihi, katika sifa zake, wa husni thanai alayhi, na uzuri wa sifa za kumsifia, shay'an, atafungua kitu, lam yaftahu, haja kifungua kitu hicho, lam yaftahu, haja kifungua kitu hicho, ala ahadin kabli, juu ya mtu yoyote kabla yangu, eh? Thumma yukal ya Muhammad, e Muhammad, irfa rasaka, patasemwa. Thumma yuqal, kisha kutasemwa, ya Muhammad irfa rasaka, nyanyulia juu kichwa chako. Sal tu'twahu, omba utapewa unachokiomba. Washfa tushafa, ombea utapewa uombezi, eh? Asa mtu fa arfa rasi, nitanyanyulia kichwa changu. Fa arfa rasi, nitanyanyulia kichwa changu. Fa aqulu ummati ya rabbi ummati ya rabbi ummati. Mitume wote wamesema nafsi nafsi, isipokuwa Mtume Muhammad atasemaje? Ummati ya rabbi, na uhurumia umati wangu, ya rabbi na uhurumia umati wangu, ya rabbi na uhurumia umati wangu, ha? Ambao ni sisi. Fayukalu ya Muhammad idkhil min ummatika man la hisaba alaihim min albabil ayman min abwabil janna. Idkhil, waingize, min ummatika, kutoka miongoni mwa umma wako, man, wale ambao la hisaba alaihim, hapana hisabu kwa wao, min albabil aimani, wapite mlango wa kuume, min abwabil janna, miongoni mwa milango ya peponi, eh? Wahum shuraka unnasi Fima siwa dhalika min alabwab, eh? Wahum, na wao ni shurakau nnas, ni washirika wa watu, umeelewa? Fima, katika ambayo, siwa dhalika, si katika hawa, min alabwab, eh? Thumma qal, kisha akasema, walladhi nafsi biyadi, na hapo kule ambaye nafsi yangu inapatikana kwa uweza wake, ina ma baina misraaini min maswari'i aljanna, katika upana ulio kati ya fremu mbili, misraaini, fremu mbili zile za mlango, min maswari'i aljanna, miongoni mwa fremu za peponi, kama baina Makkata wa Hajara, ni upana kama ulivyo wa Maka na uko Hajara, au kama baina Maka wa Busra, au kama ilivyo kati ya Maka na Busra. Muttafaqun alayh. Sawa. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe kutenda kheri, tuwe na sifa nzuri umati Muhammad, ili tukapate shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuige Mtume kwa maneno na vitendo, tusiwe na roho mbaya, tusiwe na bughdha, tusiwe na fitna. Mtume hakuwa hivyo, tusiwe mabakhili. Alhamdulillahi rabbil alamin. Haya, inshallah.